Katika maunganiko baina yako wewe na nani? Na Mola wako. Lakini darasa hili tunalifanya sisi kama namudhaj ambao tutakaokuwa ni sehemu pia ya kuwafundisha wengine nje ya hapa. Kwa hiyo kiharaka haraka, mahitajio ya sasa na mahitajio yetu sisi ni kuanza na mlango wa swala. Lakini kabla ya mlango wa sala tutaanza na mlango wa tahara, kwa sababu tunaamini kwamba sala haiwezi kukamilika ikiwa kama kuna mapungufu katika usafi. Na watu wengi sana, hata mkifuatilia huko, wamejikita sana katika masala ya mabishano, masala ya hoja mbalimbali ambazo ukiziangalia kwa dika, kwa undani zaidi, utagundua kwamba wameacha mambo ya msingi na muhimu zaidi ambayo Waislamu wengi hawayajui, lakini wamejikita katika mambo ambayo matokeo yake au natija yake ni kwenda kuugawa umma wa Kiislamu, ni kwenda kuzigawa jamii za Kiislamu, ni kwenda kueneza chuki katika jamii ya Kiislamu, lakini kuvunja hata ile murua yenyewe ya umoja wa Kiislamu. Ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika ukamba ambayo ni kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wala tafarraqu, na wala msifarakiane, wala msitengane, msijengeane chuki. Lakini sehemu ya milango mikubwa ambayo inayotengeneza huo umoja wenyewe wa Kiislamu huwa babu as-sala, ni mlango wa nini? Ni mlango wa swala, kwa sababu katika sala ndio mnakutana Waislamu, fakiri, maskini, mambo mengi sana ambayo tunaweza tukafanyaje tukajifunza, sawa, ambayo pia ilisaidia kukuza kizazi kizuri chema katika nchi ya wapi? Ya Indonesia, sawa. Wamuyulihim, pamoja na ule tunasema ile mihimili yao, ule uungwana wao wa kutaamali vizuri na sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ule kupata ule mwendelezo katika ibada zao. Indonesia ni katika nchi ambazo zinapeleka mahujaji wengi katika nchi ya Maka. Tumefahamiana vizuri? Wengi sana, lakini ni sehemu ya yale mataifa makubwa ambayo yanaongoza kwa idadi kubwa ya Waislamu. Lakini walifanikiwa aje kutengeneza kizazi chao? Maana yake ni kwamba katika shule mfano kama hizi na vituo, wao walitengeneza zile shiarati zote za Kiislamu. Yaani ukifikia msimu wa hija, wakati watu wanakwenda Maka, huku kuna kizazi maalumu ambacho kinaandaliwa vizuri kutekeleza ibada ya nini? Ya hija katika vituo vyao. Yaani wakati wanakuwa wanajifunza kabisa kufanyaje? Kutufu. Tumefahamiana jamarati shuleni pale pale wakiwa wadogo. Ina maana wanakuwa wanajua kabisa hii ni sehemu katika nini? Katika maisha yangu. Lakini pia kuna swala mathalan swala la hijabu. Swala la hijabu leo tunapiga kelele, tuvae hijabu, tuvae hijabu, tuvae hijabu. Lakini falsafa ya kujua hii hijabu ina faida gani katika mwili wa mwanamke na namna gani, kwa nini imefaradhishiwa mwanamke na hakufaradhishiwa nani? Mwanaume, ni swala ambalo tunashindwa kulifundisha. Tumefahamiana vizuri? Lakini Indonesia wanafundishwa mpaka shuleni, wanajua. Ina maana mwanafunzi hachapwi fimbo kwa sababu ya kosa la kuvaa nini? Hijabu, bali kutokana na mafunzo ambayo yaliandaliwa katika vitabu hivi, yeye mwenyewe anajikuta kwamba anafanyaje? Anavaa, kwa sababu ni kitu ambacho ameanza nacho tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo kwa kupitia vitabu hivi ambavyo vilivyotengenezwa viliweza kubadilisha ile taswira yenyewe ya nini, ya kizazi cha Kiislamu na jamii ya Kiislamu. Na mfumo huu ndio ambao waliosababisha yule rais wa Uturuki sasa hivi ambaye anaitwa Tayyip Erdogan kuuchukua na kuingiza shuleni. Sawa, kwamba wamefanikiwa. Sala ya alfajiri ni sawasawa na sala ya Ijumaa. Sisi hapo utakuta mistari miwili au mingapi? Au moja na nusu. Tumefahamiana? Ni kwa sababu ya mitaala ya elimu iliyotengenezwa katika nini? Katika mahadi hivyo na vituo hivyo. Sawa? Kwa hiyo mwisho anamalizia asalullah, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuhaqqiqa ma aradtu, sawa, kuhakikisha kile ambacho tunachokitaka, sawa. Wa uridun wala uridun illa alislam, na wala hatutaki isipokuwa ni kusawazisha. Tumefahamiana vizuri eh? Kusawazisha nini? Kusawazisha yale maharibiko ambayo yapo. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachukua pia na wale kidogo, maana sionekane naongea peke yangu hapa kama kivuli. Kitu cha kwanza ambacho kilichokuja katika kitabu hichi ni swali. Kitabu hiki kimetungwa katika usulubu wa ilmi, sali na majibu yake, swali na jibu lake, ili kuweka wepesi wa kuweza kufahamu, kumfanya Muislamu aweze kufahamu nini ambacho kinachokusudiwa. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo cha kwanza, swali la kwanza aliloanza nalo, ma huwa alislam, Uislamu ni nini? Tumefahamiana vizuri eh? Uislamu ni nini? Labda tuulizane humu, Uislamu ni nini? Kuna mtu ambaye anaweza akajibu? Tuache wale wenye kujua kwanza. Naona mdogo alikuwa faster kutaka kujibu. Uislamu ni nini?
Uislamu ni kukubali yaliyokuja na mtume,
Ni kukubali
yaliyokuja na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mtume sallallahu.
yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya, mwingine, Uislamu ni nini?
Uislamu ni nuru.
Uislamu ni nuru. Tamam. Mwingine, Uislamu ni usafi. Alislam nadhifu. Uislamu ni nini? Ni usafi. Tumalizie wa mwisho.
Ni kuamini mola pamoja, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Ni kuamini kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Almuhimu, nyote mko sawa, ijapokuwa mmetofautiana katika baadhi ya nini ya maeneo. Mko sawa kwa sababu mmechukua sehemu katika nini, katika Uislamu. Tumefahamiana vizuri, lakini twende sawa na taarifu hii ya kitabu ambacho tunachofanyaje, tunachokisoma. Sawa? Ameanza na swali mal Islam, Uislamu ni nini? Kwa maana nyingine, kabla ya kwenda kujua namna bora ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwanza ujue yale ambayo yaliyomo ndani ya nini, ya Uislamu. Yaani dini yako kwanza lazima uifahamu. Ndio maana mtoto mdogo kabla ya kufundishwa sala yenyewe anatakiwa afundishwe itikadi, aijue nini? Aijue itikadi. Na hii inatokana na nini? Sehemu ya kwanza aliyoshughulika nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumwa, tumefahamiana, baada ya kutumwa ilikuwa ni kuwalingania watu katika misingi ya kiitikadi. Tumefahamiana, ili wajue kwamba kile anachokilingania ni kitu gani ambacho baada ya kuthibitika hiko kitu ndio watu waje kumwabudu nani sasa? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na katika kuwalingania watu juu ya kuufahamu huu Uislamu wenyewe au misingi yenyewe ya itikadi, ilimgharimu miaka mingapi? Miaka 13. Miaka 10 na ngapi? Miaka 13. Akiwalingania watu katika nini? Kujua Uislamu, kwa maana misingi yenyewe ile ya itikadi ya la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah. Leo unataka uwalinganie watu siku moja na umeshaanza kuwatukana, umeshaanza kuwakashfu, umeshaanza kuwakebehi. Itawezekana? Haiwezekani. Tumefahamiana? Sheikh Hassan huwa ana kauli yake, anasema elimu huwa inachukuliwa kama vile dawa ya mswaki, unaweka kidogo kidogo kidogo, sio kwamba siku moja tu unataka uweke dawa yote. Unaweza ukang'oa hadi fizi yenyewe. Tumefahamiana? Kwa hiyo ma huwa alislam, Uislamu ni nini? Sawa, ile jauhari yenyewe ya Uislamu ni nini? Hii ndio itakiwa muandike. Tumefahamiana? Anasema alislamu huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi. Tuhifadhi hiyo. Alislamu, tusome wote, alislamu huwa dinu alladhi
Al-Islam huwa dinu alladhi
ba'atha Allahu bihi
ba'atha Allahu bihi
sayyidana Muhammadan
Sayyidana Muhammadan
sallallahu alayhi wasallam
sallallahu alayhi wasallam lihidayati nnas wa sa'adati.
lihidayati nnas wa sa'adatihim. Alislamu huwa dinu alladhi
Al-Islam huwa dinu alladhi
ba'atha Allahu bihi
ba'atha Allahu bihi Sayyidana Muhammadan
sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam
sallallahu alayhi wasallam lihidayati nnas wa sa'adati.
lihidayati nnas wa sa'adatihim. Someni wenyewe
Al-Islam huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lihidayati nnasi wa sa'adatihi.
Almuhimu, najua kwenye Kiarabu yawezekana ikawa ni ngumu kutamka, si ndivyo? Lakini tunatakiwa tufahamu ala qadri al-imkani, hata katika lugha ya Kiswahili kwamba ikiwa hata utasimama kutoa mawaidha, basi ujue nini ambacho utakachokuwa unakifanyaje, unakizungumza. Hata ukifundisha, basi iwe rahisi kumfundisha mwingine, sawa? Anasema alislamu, Uislamu huwa dinu alladhi, ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan, ni dini ambayo amemtuma kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri? Uislamu ni dini ambayo kwayo amemtuma nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si tumeelewana vizuri kwamba dini ya Uislamu ilikuwepo tu, dini ya Uislamu ilikuwepo tu kabla hata ya ujio wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan, ni dini ambayo kwayo ametumwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lihidayati nnas, kwa ajili ya kuwaongoza watu, sawa, wa saadatihim, na kufanyaje? Na kuwasaidia. Tumeelewana vizuri? Ni dini, Uislamu ni dini ambayo kwayo amemtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lihidayati nnasa, kwa ajili ya kuwaongoza watu, kwa maana ya kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na yale machafu waliokuwa nayo, miongoni mwa masala ya ushirikina, sawa, mauaji, ukatili wa kijinsia, kuabudu mizimu, kuabudu wewe asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Tumefahamiana vizuri? Na kuja katika njia iliyofanyaje, iliyonyooka ya usahihi ambao unaokwenda sanjari na maumbile yao na mfumo wa maisha ambayo Mwenyezi Mungu amewachagulia. Lihidayati nasi wa saadatihim. Tumefahamiana vizuri? Wa saadatihim, pamoja na nini? Na kuwasaidia. Huo ndio nini? Huo ndio Uislamu. Nani anaweza akatamka kwa Kiswahili akarejea haya tuliyozungumza kwa Kiswahili,
Big table.
ile mafuhumu ya Uislamu?
Big table.
Nani?
Big table.
Sawa, na kuwasaidia. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio sahihi. Ina maana mngekuwa na madaftari mngefanyaje? Mngeliandika. Yaani shibuhu ya haya tunayoyafanya ni kama semina. Tumeelewana vizuri? Shibuhu ya hili tunalolifanya ni kama semina, lazima ubakie na hii taaluma. Tumefahamiana? Kam arkanul Islam, nguzo za Uislamu ni ngapi? Kwa mtu kasema moja. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Ni tano. Ya kwanza, tusome vizuri. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hijjul baiti liman istataa ilaihi sabila. Sawa? Nguzo za Uislamu ni tano. Nguzo ya kwanza, shahadatu alla ilaha,
Sallam. Nitakuona vipi ewe mtumwa wangu, nami zimezidi mno dhambi zangu. Nitakuona vipi ewe mtumwa wangu, nami zimezidi mno dhambi zangu. Nifanye nini?
ni kuamini kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Almuhimu, nyote mko sawa, ijapokuwa mmetofautiana katika baadhi ya nini ya maeneo. Mko sawa kwa sababu mmechukua sehemu katika nini, katika Uislamu. Tumefahamiana vizuri? Lakini twende sawa na taarifu hii ya kitabu ambacho tunachofanyaje, tunachokisoma. Sawa? Ameanza na swali, mal Islam, Uislamu ni nini? Kwa maana nyingine, kabla ya kwenda kujua namna bora ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwanza ujue yale ambayo yaliyomo ndani ya nini, ya Uislamu. Yaani dini yako kwanza lazima uifahamu.
Sallam.